Tutaenda kuanza service yetu.
We're about to start our service.
Tutaanza na wimbo wa wokovu
We will be starting with a book song,
namba ya 111.
111.
Tuache Pastor Sungura afungue ibada kwa maombi. Karibu.
Tunaliinua jina lako Bwana, tunasema tena asante mtakatifu wa watakatifu, kutupatia tena kibali cha kuweza kukusanyika katika hema lako. Acha Bwana tena muda huu ambao tumekusanyika, tunaomba uwepo wako uwe pamoja na sisi, maana tunayo agizo inasema kwamba tunapokusanyika wewe Mungu unakuwa pamoja nasi. Ndio sababu tunaalika mbingu zikafunguke tena mchana wa leo katika ibada hii Bwana, tukuone mwenyewe ukidhihirika na kutenda kazi sawa sawa na mapenzi yako Yawe. Acha na wale bado angali njiani Bwana, tunawaombea waongoze kwa amani na salama. Wanapoingia katika hema lako, nao wapate kibali machoni pako Bwana. Asante kwa kuwa Mungu wetu utaenda kuanza pamoja nasi kama vile Alfa, na tutakapomaliza Bwana utamaliza pamoja nasi kama vile Omega. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti waomba, amen.
E Yesu, sitausahau uchungu wako kubwa ulipoteswa Getsemane usiku peke yako, mateso uliyoyaona, uchungu na machozi, usiku ule Getsemane, siyasahau kamwe. Naona wewe Getsemane ulivyoteswa huko kwa ajili ya makosa yangu na kuitoa damu. Mateso uliyoyaona, uchungu na machozi, usiku ule Getsemane, siyasahau kamwe. Huzuni nyingi uliona katika teso lako, ulipoachwa peke yako na wanafunzi wako. Mateso uliyoyaona, uchungu na machozi, usiku ule Getsemane, siyasahau kamwe. Na ukiona roho yangu haina pendo kwako, uniongoze Getsemane, nione teso lako. Mateso uliyoyaona, uchungu na machozi, usiku ule Getsemane, siyasahau kamwe. Tutasoma Zaburi
We'll be reading in Psalm
150.
150.
Ni Zaburi ya mwisho kabisa.
It is the very last chapter of Psalm.
Tutasoma kwa Kiswahili.
We'll read in Swahili.
Tutaanza mstari wa kwanza hadi mwisho, ni ndogo tu.
We'll read the whole chapter from verse 1 to the end.
Haleluya. Msifuni katika patakatifu pake, msifuni katika anga La uweza wake, msifuni kwa matendo yake makuu, msifuni kwa kadiri ya wingi wa ukuu wake, msifuni kwa mvumo wa baragumu, msifuni kwa kinanda na kinubi, msifuni kwa matari na kucheza, msifuni kwa nzenze na filimbi, msifuni kwa matoazi yaliayo, msifuni kwa matoazi ya mvumo sana, yavumayo sana. Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Haleluya. Tunaenda kuomba kujiombea msamaha kila mmoja.
We'll be praying for forgiveness at this point.
Baba Mungu wa zamani zote, mfalme wa wafalme, mtakatifu wa watakatifu, mbele ya yote Mungu tunakubali sisi ni wenye dhambi. Mfalme, mfalme, mtakatifu, mtakatifu, ukisha kuturehemu Mungu wetu mtakatifu, tunakualika uwe pamoja nasi. Tunaleta kanisa lako nzima, tunaleta wakubwa kwa wadogo. Baba, ninajiombea msamaha peke yangu, ninaombea msamaha watumishi wote, ninaombea msamaha wa baba wote, ninaombea msamaha wa mama na vijana na wasichana. Sote tuko mbele zako, tunaomba msamaha mbele zako. Ukawaambia wana Israeli kabla ya kukutana na wewe wajitakase siku tatu na wasafishe na mavazi yao. Nasi tumekuja kwenye mlima Sinai kuja kukutana na wewe Baba. Baba, tunaomba Mungu uturehemu, utusamehe, leta furaha ya wokovu ndani ya maisha yetu, ili tuweze kukuabudu, ili tuweze kukutaja, ili tuweze kukutukuza. Asante Mungu kwa kuwa umekwisha kusikia maombi yetu na tunaamini umekwisha kutusamehe. Naendelea kunongona na mioyo yetu Baba, ili tuweze kujuta na dhambi ambazo tumezifanya. Baba, tunasema damu ya Yesu ituoshe, damu ya Yesu iliyomwagika msalabani kwa kila mmoja. Asante kwa kutusamehe na kwa kuwa utaenda kuwa pamoja nasi kwa service yetu ya siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo twaomba, amen. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Tunawaita waimbishaji mje tuendelee na ibada yetu ya nyimbo.
We would like to call the leaders of songs to come and lead us in song.
Karibu tumwimbie Mungu.
Welcome and let's praise the Lord.
All right, we're going to sing in Kirundi 121. 121.
121 kwa Kirundi song. Ubugingo bwanje naraye indagurika hamwe na rakekera anyamaza andingizera amahoro amahoro yesama aruta aruta ayo narizi none ngenda abona akukoni nize kwizera Kiswahili haya.
The Swahili one is 141.
One.
141.
Mwokozi wetu anatupa furaha. Tazama.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Amen. Wa kukaribisha wageni wetu.
We've reached the time to welcome our visitors.
Yule ambaye ni mara ya kwanza kuhudhuria pamoja nasi atasimama.
If you know that this is your first time here, please.
Kwa hiyo tunaenda kuona ambao ni mara ya kwanza atainua mkono
If this is your first time here, please raise your hand
ili tukukaribishe. Tunapenda wageni sana.
so that we can welcome you, because we love visitors very much.
Kule nyuma ninaona mgeni
In the back there, I see two visitors.
Andrea Andrew anaweza simama.
Andrew, if you could please stand.
Amen.
Amen.
Na nafikiri na mchumba wake Morgan anaweza simama asalimie.
And if his wife, Morgan, could also wave at us.
Ninaona nyuma kuna baba mwingine anaweza simama asalimie kanisa.
We also see another person in the back.
Ila tunapenda kusikia kutoka kinywani mwa wageni wetu wanatoka wapi.
But we would like to know where our visitors are coming from.
Jambo kanisa.
Hello, everyone.
Ndiyo, nashukuru sana. Najua hii ndio safari yangu ya pili kuingia hapa.
I am so thankful to be here. This is my second time joining with you all.
Najua kutoka yangu Afrika kuja hapa,
I know that my journey coming from Africa to here,
nadhani nilikuja kuingia kwa hii kanisa tena.
I came to join and meet with you all in this church again.
Hii ndio mara yangu ya pili kuja hapa tena.
This is my second time being here.
Najua tutakuwa na nyie mpaka mwisho wa maisha yangu.
Haleluya, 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 haleluya. Wapatia Andrew atuambie anatoka wapi na Morgan.
Hello, everyone.
Hi.
My parents, they recently moved to Bujumbura, Burundi, and they sent me about a dozen Bibles. So we're just here bringing them to you and hope you guys get some good use out of it. Make sure you read it.
Amen. Baba yangu amehamia Bujumbura, Burundi, na amenitumana na zawadi ya Biblia. Kwa hiyo ndo maana wako hapa.
So yeah, we live nearby. We go to church about 15 minutes away, and if you ever need anything, he has my number, and we'd love to see what we can do to help you out.
Tunaishi kwa dakika 15 kutoka hapa. Mkihitaji kitu chochote mnijulishe.
But you really need to thank my parents. They're the ones, they're overseas, and they're the ones who sent the Bibles to you. I just delivered them, so I'll let them know that you guys are going to put them to good use.
Ni habari nzuri, nitamjulisha baba kwamba nimefikisha mzigo wa Biblia na atafurahi sana kwa habari hiyo nzuri.
Thanks for letting us see some of your church Service, and God bless, and we'll be praying for you.
Amen, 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 amen. Asante. Na wamesema wana mambo mengine wataenda kufuata baadaye, ila tunawaalika wale wageni wetu wasimame tuwakaribishe. We gonna say welcome for our visitor. 1, 2, 3. Karibu wandugu, na Mungu awabariki pamoja nasi. Amen, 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 amen. Tunafurahi kwa kuja kwenu
We are pleased by your visit,
na tunawakaribisha tena, na Mungu awabariki.
and we welcome you again another day. God bless you.
Bali tunawashukuru.
But we thank you for coming today.
Utatoa jambo kwa Baba Matayo.
If you could please say hi to your father for us.
Asante sana.
Thank you so much.
Karibu tena kwa waimbaji, tuendelee na burudani yetu mbele za Mungu
We would like to welcome again the singers
wa sifa na maabudu.
for praise and worship. Hallelujah.
Amen.
Let's sing for God. Farao mtu mubaya aliwatesa Wanaisraeli.
Farao mtu mbaya
Aliwatesa Wanaisraeli. Farao mtu mubaya aliwatesa Wanaisraeli.
Farao mtu mbaya
Aliwatesa Wanaisraeli. Farao mtu mubaya aliwatesa Wanaisraeli.
Farao mtu mbaya
Aliwatesa Wanaisraeli. Farao mtu mubaya aliwatesa Wanaisraeli.
Farao mtu mbaya
Aliwatesa Wanaisraeli. Farao mtu mubaya aliwatesa Wanaisraeli.
Farao mtu mbaya
Aliwatesa Wanaisraeli. Mwambie Farao saa imetimia.
Haleluya,
Mwambie Farao saa imetimia. Mwambie Farao saa imetimia.
Mwambie Farao saa imetimia.
Mwambie Farao saa imetimia.
Haleluya,
Mwambie Farao saa imetimia.
Haleluya,
Mwambie Farao saa imetimia. Mwambie Farao saa imetimia. Mwambie Farao saa imetimia. Mwambie Farao saa imetimia. Mwambie Shetani saa imetimia.
haleluya,
Mwambie Farao saa imetimia. Mwambie Farao saa imetimia.
haleluya.
Mwambie Farao saa imetimia.
Ayeni.
Baraka.
Haleluya, hakuna Mungu kama na wewe Jehova.
Kama wewe Bwana, kwa upendo.
Kwa upendo
Yeah. Kwa amani. Yeah. Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Tunakwenda kuabudu Mungu.
Usinipite,
Safiri katika ulimwengu wa roho, mwambie Bwana, utakapofikiria wengine, nami niko hapa kwa mahitaji yangu Bwana, usiniache, uniguse na mimi Bwana, uniponye kama vile unavyoponya wengine. Yesu, nitembelee kama unavyotembelea wengine. Haleluya. Unapogusa wengine, na mimi nipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami niguse. Unapogusa wengine, nami niguse. Ndiyo Bwana, wewe ni mwenye sifa zote, mtakatifu. Wewe ni Mungu mwenye nguvu na mamlaka. Wewe ni Mungu unaweza kubadilisha mambo. Baba, tunakuja mbele zako, sisi ambao Bwana tukuweza, sisi ambao tuna mahitaji, tunakuja mbele zako Yesu. Ututazame na jicho lako lenye huruma Bwana, ututazame na jicho lako Bwana la rehema. Yesu, mkono wako tuguse mchana wa leo Bwana, tunakuita Mungu wetu, tuko mbele zako, tunainua utakatifu wako, patakatifu pa patakatifu pako Bwana wa majeshi. Bwana, pokea sifa na utukufu na heshima. Tazama Bwana, tumetupa vyote, tumeacha vyote, tumekuja mbele zako ili tukuinue Bwana. Tunakuja mbele zako ili tukurudishie sifa na shukrani. Tumekuja mbele zako maana tumejua Bwana wewe tu unaweza. Wewe unayo majibu ya maisha yetu, wewe unao uzima wa maisha yetu, wewe unaye faraja ya mioyo yetu. Yesu wetu, ni wewe ambaye Bwana tu tunaita mchana wa leo. Acha uonekane, acha ujifungue, acha Bwana wa majeshi kila mmoja akuone. Fungua mioyo yetu Bwana, tembelea mioyo yetu mchana wa leo. Tunahitaji kukutana na wewe kama vile Bartimayo alivyokutana na wewe. Tunahitaji kukutana na wewe kama vile Zakayo alivyokutana na wewe Bwana. Tunahitaji tukuone kama vile wengine walivyokuona Bwana Yesu. Tukaribie mchana wa leo, uwe mchana wa kutembelewa katika neno lako, tutembelee katika nyimbo, endelea kututembelea katika maombi na sala. Tunaomba utukaribie Bwana katika jina la Yesu. Tawala mwenyewe mtakatifu, tawala mkutano Bwana, ondoa kila mawazo yote yaliyo mbali na mapenzi yako. Acha tukuone Mungu wetu, acha Bwana wa mbinguni Baba, utukufu wako tujaze tena katika jina la Yesu Kristo. Tunachopinga ni zile nguvu za mwovu zishindwe katika jina la Yesu, bali wewe utawale, wewe uonekane Baba wa mbinguni. Tunaalika malaika wa mbingu wanaotenda kazi waje kati yetu Bwana na kutenda kazi sawa sawa na mapenzi yako mtakatifu. Asante Baba yetu, bila kusahau nchi zetu ambazo zinavamiwa na vita, ambazo zinavamiwa na mauaji.
Bwana, ni wewe mtetezi peke yako. Tetea nchi zetu Bwana, uzipiganie mwenyewe Bwana. Tunakuita wewe ambaye Mungu wa mbinguni haujawahi kushindwa na hutawahi kushindwa na jambo lolote. Bwana, karibia nchi zetu, uzitazame kwa wingi wa rehema zako mtakatifu, maana neno lako linasema Bwana asipolinda mji, wanaokesha wakeshea bure. Nasi tunakuita Bwana, pigania nchi zetu ambazo ni nchi ya Kongo, ambazo ni nchi jirani. Bwana, ondoa mauaji, ondoa chuki, ondoa kila aina yote. Mungu wa mbinguni, tunakuita Bwana wa amani, Jehova Shalome, acha amani yako itawale ndani ya maziwa makuu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Endelea kutembelea viongozi, tembelea wafanyasiasa Bwana. Tazama jinsi damu ya wasiokuwa na hatia inavyomwagika usiku na mchana, ikilia mbele zako kama vile damu ya Abeli ilivyolia mbele zako Bwana, ukamuuliza Kaini, ninaona damu ya ndugu yako inalia mbele zangu. Bwana, tazama damu zinazomwagika katika nchi zetu Bwana, zisizokuwa na hatia. Mungu wa mbinguni, usimame kama vile Mungu, usimame kama mtetezi, usimame Bwana wa amani katika nchi hizo Bwana. Wanadamu wamejaribu lakini hawakuweza, lakini tunajua Bwana, unaposimama Mungu wa mbinguni, yote yanabadilika. Oh, asante Bwana, asante Mungu wa mbinguni. Tunaamini utanyamaza kimya, utasimama kama vile Mungu na utatenda kama vile Mungu na utapigania taifa lako kama vile ulivyopigania taifa la Israeli. Acha uonekane Bwana. Oh, asante Yesu. Neema yako yatosha juu ya nchi zetu Bwana. Neema yako yatosha e Mungu. Tazama wamama wanalia usiku na mchana, watoto wanateswa usiku na mchana wakikimbia vita. Baba, usipowaponya nani anaweza kuwaponya? Tunakuita mwenyewe Bwana, onekana juu ya nchi hizo mtakatifu. Oh Yesu, rehema zako zatosha Bwana. Samia nchi yetu Bwana. Haleluya, tunakuhitaji uonekane. Mungu wa mbinguni, tuma malaika wako wa upanga wa kunyamazisha kila silaha inayoinuka katika nchi hizo Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Yesu, sante Bwana. Tukumbuke Bwana, kama vile mwimbaji anavyoimba Bwana, unapokumbuka nchi zingine, kumbuka na nchi zetu ambazo zinateswa Bwana. Haleluya, haleluya. Sante. Kumbuka vile vile Bwana watumishi wako ambao wanateswa katika nchi za Amerika ya Kusini, katika nchi za Asia. Wengi wameteswa, wengi wamekatwa vichwa kwa ajili ya kutangaza habari njema. Bwana, uende kuwatia tena nguvu, wasingalikata tamaa. Bwana, wapatie tena kuendelea mbele kuitangaza habari njema, maana neno lako linasema ni lazima neno lako lienee ulimwenguni kote Bwana. Haleluya. Utasimama kama vile Bwana, wawezeshe mtakatifu wa watakatifu. Haleluya. Na sisi tu mbele zako tena Bwana, sifa zetu na shukrani zetu Mungu zipate kibali machoni pako mchana wa leo. Bwana, usingalitazama jinsi tulivyo, lakini mioyo yetu inanyenyekea mbele zako Bwana. Baba, tunanyenyekea mbele zako, nasi tunaamini mchana wa leo hakika Bwana unakwenda kutukubali machoni pako. Tunaomba hayo ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Tuendelee na maombi. Karibu.
Tunasema asante tena Bwana Yesu Kristo kwa kutuunganisha sisi wote mahali hapa patakatifu.
Haleluya. Asante Yesu, asante Mfalme mtakatifu.
Tunasema asante ya Mungu kwa kutulinda kwa kila familia zote.
Hakuna Mungu mwingine, mwingine, hakuna Mungu mwingine, hakuna Mungu mwingine, hakuna Mungu mwingine, hakuna Mungu mwingine.
Mungu natufikisha tena hapa, Mungu uhai. Sifa na shukrani zikurudie wewe Bwana, kwa kuwa unaweza yote Bwana. E Mungu, tunasema asante ya Mungu kwa kutulinda kwa kila hali zote Mungu.
Neno lako linatuambia tukuabudu, tukusifu, Baba, tukutangaze katika ulimwengu wote mzima Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tunasema asante Mungu kwa kutupigania kwa kila vita zote Bwana. Jina lako liinuliwe, jina lako lipewe sifa na shukurani Bwana, kwa kuwa unaweza yote Mungu.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe Baba.
Tutembelee Bwana Yesu, uweze kuwa pamoja nasi, uweze kutupigania Mungu kwa kila jambo lote Mungu.
Tunakuja mbele zako, pokea sifa za midomo ya watoto wako, pokea maombi, pokea mahitaji ya watoto wako jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tunasema asante Mungu, tunasema asante Mungu kwa kutufikisha tena hapa sisi wote Mungu, tuko uhai Mungu. Sifa na shukurani zikurudie wewe Bwana, kwa kuwa unaweza yote Bwana.
Baba, karibu mfalme, karibu
Hakuna mwingine Bwana aliye kama wewe Bwana. Tunasema asante Bwana kwa kuwa unaweza yote.
karibu karibu Baba, karibu ibada yetu ya leo tunakwenda.
Ni kwa uwezo wako na nguvu zako Mungu tumekuwa, tunasema asante Yesu Kristo, amen.
Asante Mungu. Yule amepewa namba 2, karibu.
Dushishikara tugushima Mana nyene ubushobozi, dushishikara dukenguruka ko watuzigamye, wabanye natwe Mana nyene ubushobozi.
Asante Yesu, asante Mfalme, asante Mtakatifu. Tunaleta Mfalme ibada yetu mikononi mwako.
Ntabwo bwabaye ubuhinga bwacu, ariko ni ca kiganza cawe gishishikara kwiyerekana Data nyene ubushobozi.
Tunashukuru kwa yote umekwisha kuyatenda, Mfalme wa wafalme, Mtakatifu wa watakatifu.
Umuririmbyi yaturimbye Data tuvuga ngo Mana ntuturengane, ntabwo waturenganye, kuko iyo uturengana ntitwari gushika hano Data, wabanye natwe mu ngendo dushika hano.
Tunakuja mbele zako Mfalme, tunashuka, tunawaleta ambao ni wadhaifu wa miili ndani yetu, tunawaleta walio wadhaifu kiroho, kiimani.
Mu izina rya Yesu Kristo turabigushimiye ibyo wakoze. None tugushimye Data ko wemeye ko twinjira hano, ntabwo twari tubikwiye.
Baba, wajaze tena nguvu, wagonjwa watie tena nguvu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Wemeye uratweza, ntiwaravye ingene twashisha, ntiwaravye ingene twari tumaze iminsi, n'ivyo twari tumazemwo.
Baba tusaidie, Baba karibu, acha nyota yako ionekane mahali hapa, acha nuru yako ionekane mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Mana nyene ubushobozi, wemera kutwemera, uratwakira mu ngoro yawe mu izina rya Yesu Kristo. None turagarutse kongera tuguhamagara ngo ushishikare kuba hano Data nyene ubushobozi.
Karibu Baba, karibu Jehova, karibu Mfalme, karibu Mtakatifu, karibu kiongozi wetu.
Ijambo ryawe riratubwira yuko igihe Dawudi yari agiye kubaka ingoro yiwe yawe, Mana nyene ubushobozi, uramwankira ngo yamara umwana wawe Salomo azoyubaka.
Nani kama na wewe? Nani kama na wewe? Mungu wetu mtakatifu, tunaleta nchi hii mikononi mwako.
Imaze kuzura urababwira ngo igihe cyose muzokoranira hamwe nzohora ntereza ijisho ryanje ndabe ibyo muriko murakora, kandi nzotega ugutwi numvire ibiriko biravugwa mu izina rya Yesu Kristo.
Ona mauaji imezidi, katika jina la Yesu tunaomba amani, tunaomba amani, tunapinga pepo ya uibuzi, tunapinga pepo ya mauaji kwa wanafunzi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tugusabye ngo ubuntu bwawe nibube hano tukubone mu izina rya Yesu Kristo.
Baba, tunaombea wanafunzi wetu wanapokuwa kwenye majengo yale, Mungu wapate ulinzi kutoka kwako.
Urazi Mana nyene ubushobozi ingene twinjiye havuye abandi mu izina rya Yesu Kristo. Twase ibyo byakoretse byose utashimye mu izina rya Yesu Kristo.
Tunakemea pepo ya umwagaji wa damu kwa watoto wasio na hatia ndani ya nchi hii, kwa wakimbizi.
Turaranduje ibitari byawe, turaranduze ibyotuma ubwoko bwawe budashobora kuguma imbere yawe mu izina rya Yesu Kristo, bugasamazwa n'ibintu bitandukanye.
Mungu leta amani. Ibada yetu ya leo tunaiweka mbele zako.
Izo mpwemu zose turazifatishije miri mu izina rya Yesu Kristo.
Tunaomba Roho Mtakatifu ashuke awe pamoja nasi katika jina la Yesu.
Tugusabye ngo ntuturengane Mana nyene ubushobozi.
Asante
Umvira amasengesho aza gukoreka hano, hagire icyo ukora.
asante,
Raba ari hano Data, umwe wese urazi ibyagukeneye ko hagire icyo ukora, kuko uri Imana atana kimwe kikunanira.
karibu karibu Mungu kiongozi, tawala ibada yetu ya leo, waimbaji watawale, neno lako litawale, ibada yote itawale, leta amani, utulivu.
Tuguhaye gahunda yose iza gukoreka hano Mana nyene ubushobozi. Dushize ubuzima bwacu mu biganza byawe ngo uburinde, utugirire neza Yehova, ibitari ibyawe ubishyire kure yacu mu izina rya Yesu Kristo.
Roho wako Mtakatifu aje atende kazi kutujaza nguvu zako katika jina la Yesu.
Ukutubwira ngo ntitugire ubwoba kuko uzogumana natwe, bana natwe n'ubu Mana utugirire neza uko wanye natwe dushika hano turonke umugisha, maze washitse hano Mana aveho yuzurizwe ko twaje tugaragara mu izina rya Yesu Kristo.
Haleluya. Tunachopinga ni kila mamlaka zote na mapenzi kwa jina la Yesu.
Maze Data imbuto uza gutera uzihe kugwa mu ivu ryiza kugira ngo zizezame, maze abatubona nabo bashobore kuzamurako.
Tunakemea hewa mbaya zote, tunakemea nguvu za giza, tunakemea nguvu za majini, tunakemea nguvu zote za shetani.
Uri Imana wumva, uzi ibyo wibwira ngo ni byiza kuri twebwe, ubiduhereze kuko atana kimwe kikunanira.
Wajumbe wote wa kuzimu washindwe na kurejea. Asante, acha malaika wako awe pamoja nasi.
Ibyo tutavuze nabyo ubikore kuri Data mwiza, mu kwihesha icyubahiro, ni mu izina rya Yesu Kristo umukiza wacu, amen.
Asante. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako.